Timu inaondoka mchana wa leo saa 9 na dakika 25 na tutatumia shirika la ndege la Emirates. Msafara utakuwa ni wa watu 41, wachezaji 22, watu 10 kutoka kwenye benchi la ufundi na viongozi wengine ambao wataambatana na timu kuelekea Tunisia. Safari tutaianza hapa saa 9 dakika 25 kama nilivyokueleza, alafu tutakwenda moja kwa moja mpaka Dubai. Dubai tutaingia pale usiku kwenye kama saa 3 hivi. Baada ya pale timu itapumzika Dubai, tutalala usiku wa leo pale. Kesho inshallah mapema saa 2 asubuhi timu itaanza safari kwa kuunganisha ndege nyingine kutoka Dubai mpaka uwanja wa ndege wa Tunisia. Tukifika pale mjini Tunis, timu haitakaa mjini, itatafuta usafiri, tutaelekea nje ya mji kwenye mji ambao unaitwa Sousse. Kule Sousse ndio timu ambako itakaa kwa siku 2. Baada ya siku 2, maana tarehe 7 jioni baada ya mazoezi, timu itasafiri kutoka Sousse kurudi katikati ya mji sasa Tunis. Tukifika Tunis pale tutapata kupumzika hiyo tarehe 7, alafu tarehe 8 tutakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo, kwa maana ya uwanja nyumbani wa Club Africain. Then kesho yake tutakuwa na mchezo wenyewe marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo kwa mchanganuo wa safari huko namna hiyo, kwa ruti ambayo tuko nayo, wapi ambako tutaweka kambi kwa ajili ya mazoezi na lini tutaingia Tunis kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wenyewe.
Pengine wananchi wanataka kufahamu kwa nini tunakwenda mapema safari hii.
Sababu zipo nyingi sana ambazo zimepelekea kwenda mapema, lakini nafikiri lengo moja kubwa ambalo mashabiki na wanachama Young Africans wanatakiwa walifahamu, viongozi wao wanapambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri pale Tunis. Tunafahamu sisi ili tuweze kufuzu kwenye makundi kwenye mchezo huu tunatakiwa tupate sare ya mabao au tushinde huo mchezo. Tukipata suluhu maana yake tutakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini tukifungwa tutakuwa tumetolewa. Kwa hiyo tuna pole kama tatu hivi ya kutafuta matokeo chanya. Either tupate suluhu tuende kwenye mikwaju ya penalty, tupate sare ya mabao au tushinde huo mchezo. Kwa hiyo kila ambalo linafanyika sasa hivi kwenye safari, hata kuingia gharama za kutoka pale Tunis kwenda kwenye mji mwingine kwa ajili ya kutafuta utulivu, timu iweze kutulia, yote ni mipango ya kuhakikisha timu inafanya vizuri kwenye mchezo huu na Young Africans inapata tiketi ya kucheza hatua ya makundi. Kubwa ambalo labda kwa upande wangu la kuwaomba mashabiki ni kuendelea kuwa wamoja, kuendelea kushirikiana, kuendelea kushikamana. Matokeo yametuumiza wote, imeumiza mashabiki wetu, imeumiza viongozi, lakini sisi kwenye nafasi ya uongozi tupo kwenye nafasi ya kupokea maoni ya mashabiki na wanachama wetu, vile ambavyo wao wamehisi baada ya matokeo, ushauri wao ni nini. Hii ni timu ya wanachama, ni timu ya mashabiki, kwa tunapokea pia ushauri ambao unatoka na viongozi. Kama alivyozungumza president, wameahidi kufanyia kazi maoni yote ambayo yamechukuliwa, na mashabiki waelewe yako maoni ambayo yanafanywa kazi kwa muda mfupi na yako maoni yanafanywa kazi kwa muda mrefu. Kubwa ni kuhakikisha Young Africans inakuwa pamoja. Kwa hiyo kwa upande wangu ni waombe tena mashabiki wa Young Africans kuhakikisha hawayumbishwi na upepo wa matokeo, wanakuwa mashabiki ambao wanaipenda timu yao kwa nyakati zote, kwa sababu nyakati za furaha iliyokuwa ikitufurahisha ni hii Young Africans, na nyakati za huzuni zikija, basi hatutaki kuitazama tofauti timu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaombe kwa kile ambacho amekizungumza rais wa club, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, kinatosha kabisa kutuinua chini tulipokuwa tumekaa, tukaweka vichwa vyetu juu na tukarudi tena kwenye uwanja pambano kuhakikisha tunaipambania klabu yetu iweze kufuzu kwenye hatua hii.